Ati ni hii ya kupiganisha Wakenya na kupanda chuki na kuleta ukabila, I promise you, hiyo reggae itasimama.
Mkutano wa Narok ulikuwa na hoja mbalimbali, kina mama wakitakiwa kujikakamua wenyewe.
Huwezi lazimisha mwanaume akitaka kuwa governor eti lazima akuwe bibi ndio akuwe nyumba yake. Hii ni legislation, ni democracy. Kila mtu anaenda kupigia kura ule mtu anataka, sio lazima eti utafute mwanamke. You are not entering into a marriage. You are not entering into a marriage.
Na tukiwa bado hapo, Daktari Alfred Mutua wa Machakos ana uchambuzi wa kina kuhusu BBI ambayo baadhi wanahisi wametengwa.
Unajua mikutano, we are a democracy. Let people go out and tell people. Wale watu wako anti BBI si wafanye mikutano yao, hatujazuia. We want people. We need to be a country whereby you may not agree with what I say, but I will protect and I will defend your ability to express your opinion to my death. I don't have to agree with you. We need to be a country that knows that we have different opinion. Hata sisi chakula, kuna watu wanapenda muhogo, wengine wanapenda maharagwe, wengine wanapenda ugali ya brown, wengine ugali ya white, kuna wengine wanapenda warembo wadogo, wengine wanapenda warembo kibaba kibaba. We all have our tastes. Wengine warembo wanapenda bwana mrefu, mwingine mfupi. We all have our tastes. So do not, we want people to be able to choose their tastes in a country where you are allowed to exercise your freedom and your fundamental freedom.
Kwingineko, Waziri Raychelle Omamo alitakiwa kujibu maswali kuhusiana na usalama wa Kenya ughaibuni ambao wamo katika hatari ya kukabiliwa na virusi vya korona. Mwanzo alianza kubabaisha kuhusu jina la mbunge John Kiarie.
And we note that you are being represented here today by Honorable J.K. Kiarie. Thank you, sir, for representing your colleague.
Kiarie.
Kiarie. Oh, I'm so sorry. Kiarie. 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 Anyway, I think you know I'm referring to you.
Kiswahili ni kitamu kama ilivyo asali.
Na mwisho wa siku tumalize na shairi kuhusu lugha ya Kiswahili.
Hakina ladha ya ndimu, chumvi au pilipili. Tukipende Kiswahili, Kenya iwe nchi bora.
Paul Nabiswa,
Naomba
Mirindimo.
Shirika hili mabati, tena kwa vigeregere tuwasifie kwa dhati, kwenye lugha ni wavere wakali wa utafiti, tukipende Kiswahili, Kenya iwe nchi bora.